Huko kunikimbia mimi, alafu ndo itakuwa nini hasa? Lakini pamoja na hayo ndugu yangu, madamu umeamua wewe mwenyewe kuondoka kwenda kutafuta maisha kivyako, niko tayari kukusupport. Sasa ninachokwambia, nenda chumbani, kuna pesa hapa nilikuwa nikizichanga changa kwa ajili ya kodi ya nyumba. Zimeshafika kama 200,000 hivi. Nenda kachukue walau shilingi 50,000 ikusaidie safari yako unapokwenda huko. Fanya hivyo.
Nishazichukua.
Unasema?
Nishazichukua
Umechukua shilingi ngapi?
zote.
Subhanallah. Unasema nini wewe? We Hassan, una akili kweli wewe? We mjinga wewe. Wewe kichwani kwako kuna nini Hassan? We hali tulionayo hapa huithamini. Huoni kwamba tuna madeni chungu mzima? Kodi ya nyumba anadaiwa. Mtoto Fatia mpaka leo hajaenda shule. Muhammad anadai kwa sababu ya ujinga wako uliofanya kule. Umekwenda South Africa huko, wenzako wamekufanyia ujinga huko, umerudi wamekudhulumu. Nimekwenda kutoa pesa chungu mzima kukomboa kurudi hapa. Leo nazichanga changa pesa zitimie walau 200,000 nitoe kodi ya nyumba. Leo unaniambia kwamba umechukua zote. Ah, hiyo haiwezekani. Hizo pesa zangu utanirudishia.
Kwa unanisimangia pesa zako, si ndivyo eh?
Huwezi kuchukua hizo pesa. Sio na kusimangia Hassan. Hebu angalia na halikuwa na huruma wewe Hassan. Wewe umekuwa kama mzigo wa msumari sio bebeka Hassan. Huku kichwani kwako kuna nini wewe?
Unathamini pesa kuliko utu, si ndivyo kaka? Sawa.
Aliyekuambia maneno hayo nani?
Sawa.
Hassan, mimi nataka ujifunze Hassan. Hujajifunza mpaka leo.
Hii si ndio unaithamini kuliko utu wangu, si ndivyo eh? Shika pesa zako.
Hassan! Hassan! Hassan, rudi tafadhali. Hassan, nakwambia rudi wewe mjinga wewe. Rudi.
Kaka vipi? Hivi una macho yako tunagongana kama hivi, unaonekana mwizi eh?
Nisikie wewe. Mimi mwenyewe nimeumia sana bega hapa na sijazungumza chochote, kwa hiyo tusitaki kuharibiana siku. Tutazinguana sasa hivi hapa.
Sikiliza rafiki yangu, naomba nisikilize. La wewe ungepata mtu yani kama Sheikh Abdullah ukakaa naye alafu akakupa mawazo, ungekuwa na upeo mkubwa kabisa wa maisha. Lakini wewe kimtazamo unavyoonekana kwa kupipia maisha, yani wewe upo tayari kabisa kumtoa kafara baba yako au mama yako, tena kwa ajili tu ya utajiri. Angalia ndugu yangu, Freemason hawa, wewe uko tayari hata kujiunga nao, uko tayari hata kukata viungo vya albino kwa ajili ya maisha. Utakufia jela ndugu yangu.
Samahani kaka. Unazungumza maneno kana kwamba unanifahamu. Labda nikuulize swali, wewe unanijua?
Hebu niangalie. Hivi mimi ya nini kukufahamu cha kuduso kama wewe ambaye huna mawazo, huna fikra, ila tu nakwambia kwamba wewe unavyoonekana kimtazamo kwamba upo tayari hata kuikimbia familia yako hali ya kuwa wapo katika hali ngumu ya kimaisha, tena unawakimbia katika kipindi ambacho wao wana njaa kali kabisa, wanahitaji mawazo yako, lakini kwa vile mawazo yako tayari yamekuwa potofu, alafu ni mvivu wa kufanya kazi, basi uko tayari kujiita eti mimi baharia wa nchi kavu kwa kuenda eti Afrika Kusini kwenda kutafuta utajiri. Ni uchache tu wa fikra ndugu yangu. Maisha kama maisha ni kujipanga, maisha popote. Hiyo angalia sana ndugu yangu, usiwe mvivu wa kufanya kazi. Hata hapo unaweza ukala.
Kaka, dunia inatisha kaka. Dunia inatisha. Na itaendelea kutisha mpaka kiama kitakaposimama. Yaani nimekutana na mtu ambaye licha ya safari yangu kuwa haina mafanikio, lakini nimekutana na mtu ambaye ukimwangalia kimtazamo unaweza kusema labda ni mtu ambaye kakosa msimamo, ni mtu ambaye hana mwelekeo kwa namna moja au nyingine, lakini maneno alioniambia naweza nikasema kama alikuwa ananihutubia vile.
Maneno yake kwa kweli yamenifanya kwamba niamue kurudi nyumbani na nishirikiane na wewe kwa hatua zote mpaka kesi yako itakapokwisha, na hapo baadaye kujua kwamba mustakabali utakuwaje, pia vile vile na madeni kuhakikisha analipa. Kwa hiyo nimeamua kurudi nyumbani kakaangu.
Karibu hapa ndo nyumbani. Karibu tuendelee kupambana na maisha yaendelee. Karibu sana.
Asante kaka, lakini nasikia njaa kweli.
Swala la kula hakuna shida. Bado tufanye tu mpango hapa wa kulala kwa sababu shemeji yako tayari ameshapika chakula kile. Karibu.
Shemeji karudi?
Muda ule tu ulipoondoka wewe, mimi nikaenda kumfuata yeye na Fatia wapo hapa. Karibu sana. Mama Fatia, mke wangu, njoo tafadhali, kuna mgeni huko. Ndio maisha inabidi tuendelee tu, hatuna jinsi.
Salamu alaikum.
Au salamu shemeji, kheri?
Safi za huko.
Salama tu.
Karibu.
Huyu ni Bwana Hassan amerudi.
Vipi shemeji?
Salama tu za siku.
Safi za huko.
Salama tu, mtoto wa jambo.
Ajabu, mbona umefikia nje?
Nimechoka sana shemeji yangu.
Pole.
Asante.
Vipi, amefika zamani?
Nifika muda sio mrefu hapa ndo ameingia hapa na nikanipa habari zake huko. Basi tena unajua shemeji yako tena. Basi inshallah acha tufanye mpango. Uweze kama na masuala ya kula na nini, muandalie asije mambo mengine.
Aya, subiri niandalie.
Hassan, karibu bwana.
Na asante kaka.
Shemeji karibu.
Karibu.
Asante kaka.
Nimefurahi kukuona tena.
Mimi naona hiyo miogo hata haitoki wala nini. Mimi nataka niache tu hiyo biashara mwenzangu.
Wow, Amina huyo. Salamu alaikum.
Waalaikum salaam. Wazima?
Wazima.
Wazima sijui wewe.
Safi.
Shoga yangu huonekani tangia umeolewa.
Nionekane vipi tena? Mbona naonekana?
Unaonekana kati kutwa ndani. Kaa utumbo. Hivi Amina, huo uzuri wako uliokuwa nao hapa kijiji chote nani asikujua kama wewe ni mzuri? Tulitegemea wewe utaolewa na mtu tajiri, mwenye mapesa yake, mwenye magari yake.
Shoga yangu.
Hey, lakini umeenda kuolewa mtu kipofu.
Shoga yangu.
Alafu mbaya zaidi, mtu mzima. Yaani hata sio wazi yake hata kidogo, hamwendani shosti.
Tena samahani nikwambie Amina. Samahani kanta kukera. Hivi mume wako akilala anafumba macho?
Hapo hapo shosti. Na akiamka inakuwaje?
Na wakati anakula je, mnamlisha au?
Unauliza jibu shosti. Anakuwa na Amina, bakuli la mboga liko wapi? Amina.
Jamani. Nini kujipa tabu mtoto wa kike? Halo.
Najua nyewe, sikilizeni nikwambie. Nyinyi ni mabinti wa Kiislamu na mnapendeza na mavazi yenu.
Ni kweli unalosema, si wenyewe si unatuona?
Yaani hayo sio maneno ya kutamka watu kama nyinyi. Yaani kiko tofauti na nyinyi.
Makubwa.
Yaani kwambieni Abdullah ni binadamu kama nyinyi.
Tunalijua.
Tunalijua hilo.
Sasa hamstahili kuongea maneno kama hayo. Mimi nimemchagua yeye
Mungu wangu. Hapo sio bure. Huyo Abdillahi. Hey. Unaona bure hili? Hey. Huyo mwanangu kainua mguu huyo, katoka.
Nakwambia shoga yangu mwenzako sijui.
Makubwa.
na nimempenda na ndio maana nimekubali kuishi na yeye.
Kweli wewe king'ang'anizi.
Na kitu kimoja nawaambieni, kama mlikimbia madrasani kwenu, rudini madrasani mwenu na mkaongee na mwalimu zenu vizuri, na atawafundisheni, atawaambia kwa sababu gani mimi nimekubali kuolewa na Abdullah.
Bwana, maneno yako tumeyachoka. Madrasa sisi tumeenda na chuo tunakijua vizuri sana. Yaani sivyo wewe hivyo unavyofikiria shosti.
Sikilizeni, Abdullah nimempenda na ndo tayari ameshakuwa mume wangu. Naombeni nipisheni nipite.
Lako hilo na kama sio lako la jirani yako limekutache.
Tena shoga yangu, na sisi tufanye juhudi tuole na viziwi.
Umeliona hilo baba?
Tuache umbea sisi tukachote maji.
Makubwa.
Samani kaka. Kaka. Samani mjo kidogo.
Samani kaka, wewe ni dini gani?
Kwanza bro, sikufahamu. Alafu unaanza kuniuliza dini gani?
Mimi na wewe tumekutana jana na maneno ambayo uliniambia, maneno ya hekima, nikana kwamba yamezungumzwa na mtu mzima aliyejaa busara. Kwa nilivyokuona hapa nimekukumbuka, nikaamua nikuulize dini gani.
Nikwambie kwamba wewe ni jasiri sana. Yaani wenzako tayari wameondoa kidodoso cha dini, lakini mpaka sasa hivi bado uko shujaa, unaweka kidodoso cha dini. Wewe unaonekana basi utakuwa una kuku, unataka uchinjiwe. Mimi basi ni Muislamu, lakini kila kuku moja nafanya 2000 tu. Unasemaje?
Hapana kaka, sikuwa na lengo hilo, ila kutokana na maneno uliozungumza siku ile ndio maana imenifanya nikuulize kwamba ni dini gani. Na pia vile vile nimeangalia mtembeo wako na jinsi mavazi yako unaovaa, inaonekana kuna utofauti fulani kati yako wewe na jamii inayokuzunguka.
Wewe unaonekana ni mwizi eh?
Mimi sio mwizi.
Basi unaonekana ni mgomvi eh?
Hapana.
Oh, basi sina muda wa kuzungumza nawe, umesikia? Na shughuli nyingi nataka nizifanye.
Karibu. Ah, mzee. Salamu alaikum. Karibu.
Na wewe leo siku ya pili ninapokwenda kuswali swala alfajiri namuona mtu analala hapa. Na wewe nimekufundisha chumba kimoja tu, sijakumaanisha nyumba nzima. Kwa hiyo ili swala likirejea tena nitalolifanya usije ukaniona mimi mbaya. Umefahamu? Usije ukaniona mimi mbaya.
Sasa mzee, hili ni swala la kuzungumza tu, mbona tena naomba uendelee kunisamehe sana.
Suleiman mume wangu, ya nini kuomba msamaha kwa jambo ambalo lipo nje ya uwezo wako? Ha? Hii yote ni mitihani ya Mwenyezi Mungu. Kinachoniuma zaidi ni mtoto kutokwenda shule. Ha? Huu ni wakati wetu sasa wa kumuomba sana Mwenyezi Mungu na kumlilia sana ili alete kudra zake. Ha? Sioni sababu mimi ya kuniomba msamaha. Tujitahidi mume.
Ukakae walau wiki mbili tatu hivi ili nipate kuweka mambo sawa hapa, kwa sababu Hassan amerudi na wewe umemuona, na chumba chenyewe hiki ni kimoja ambacho tunakaa hapa. Sasa nilikuwa naomba mke wangu urudi tena nyumbani wiki mbili tu au tatu, kuna mambo nayaweka sawa hapa, kisha baadaye nafikiri maisha yataendelea kama kawaida. Mke wangu, hicho nilichokuwa nataka kukwambia mke wangu, naomba endelee kunivumilia.
Hapana, hapana mume wangu, naomba ufikirie mara mbili. Eh? Juzi tu nimetoka kule. Ndugu zangu, majirani zetu, wote midomo yao iko juu yangu mimi. Eh? Wananiambia mimi kwa nini nimeolewa na fukara? Mume wangu, hali yako mimi haiwezi kunisababisha mimi tena nirudi tena kule. Na mimi kule kila siku wananisema mimi. Hapana. Juzi tu nimetoka kule. Leo hii baba naenda kule na naambia tena baba nimerudi. Atanielewa kweli?
Angalia kweli hali ya mtoto, yuko hapa muda mrefu, mimi naonekana kama ni mtu mmoja dhalili sana. Sasa mimi nasema hivi, wewe utaendelea kuwepo hapa, Fatia atakaa hapa sababu ndo kwao, na Hassan atakuweko hapa hapa.
Na atalala hapo hapo ukumbini. Sasa baba mwenye nyumba akija huko akianza na maneno yake sijui nini nini nini, pote ya kwamba tutajuana mimi na yeye, lakini mimi nasema hapa hamtoondoka. Mimi nafikiri bora iwe hivyo mke wangu. Usiwe na wasiwasi mke wangu. Haya ni maisha tu na mimi natoka, lakini vyovyote itakavyokuwa, kama nilivyokuambia, baba mwenye nyumba nitaongea naye mimi na nitajua namna ya kumalizana naye. Najua atachonga sana, ataongea sana, lakini pote ile kwamba Hassan ataendelea.
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب الموت وقنا عذاب الصراط. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Hassan ndugu yangu, kesi tumeshinda kaka. Kesi imekwisha na tumeshinda. Wallahi nakwambia ndugu yangu.
Shemeji, kesi imeisha.
Alhamdulillah. Mimi mwenyewe sijaamini.
Unarudisha vitu vyako vyote.
Vitu vyote vimerudi na tumerudishiwa nyumba yetu na gari zetu. Ndugu yangu nakushukuru sana ndugu yangu.
Ustazi, tumeshinda.
Alhamdulillah. Kesi tumeshinda bwana.
Mungu kajibu dua yetu. Shemeji, nenda kachukue vitu kabisa.
Tena hapa hatukai. Hivi sasa tunatakiwa tutoke hapa turudi kwenye mjengo wetu wa zamani.
Shemeji, kachukue mizigo twende, kachukue mizigo twende.
Alhamdulillah. Mke wangu, sio muda tena wa kushangaa, kesi imeshakwisha, tumeshinda, tunaondoka hapa, hatukai tena hapa. Ustadhi. Asante sana ustadhi. Vijana, asanteni sana. Asanteni. Dua yenu imejibiwa vijana. Alhamdulillah. Namshukuru Mwenyezi Mungu na kuna zawadi nzuri nitakuandalia ustadhi na vijana wako. Mungu ndo kila kitu jamani.
Kachukue kila kitu tuondoke.
Alhamdulillah.
Si tunaondoka sasa hivi.
Sasa mke wangu ndo tunaondoka. Tunafanya nini?
Kachukue.
Tunarudi kwa nyumba yetu sasa.
Shehe.
Sasa ni wakati wa kula kuku tu na bata.
Nilimwambia huyu Mungu ndio kila kitu.
Mke wangu fanya basi, shangaa shangaa tena.
Lakini aka
Kesi tumeshinda kule. Kila kitu kimekwenda sawa. Namna gani mke wangu bado tupo? Mpaka sasa.